Zaburi 119 mstari wa 2 nao nasema, heri wasitirio shuhuda zako wamtafutao kwa moyo wote. Amen.
Sauti ndo mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jibril David Matiku, naenda kusema Zaburi 103 mstari wa 3, nao nasema, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Victoria Elia Kaboya, nasoma mstari wa moja Zaburi 113 nao nasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kumpendeza ndugu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jina Eva, nitasoma Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, nao nasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yake yote ya ajabu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kamila Elimu, nasoma Mithali 3 mstari wa kwanza nao nasema, mwanangu, shika amri zangu, bali moyo wako usisahau sheria zangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cornelia Eliaza, nitasoma Zaburi 115 mstari wa 14 nao unasema, Bwana aongeze ninyi na watoto wenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nason Joseph Juma, nitasoma Zaburi 24. Kile unachokipenda, kile unachokiamini, unaowapenda rafiki zako, unaoamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Felicia, nitasoma Mithali 3 mstari wa kwanza, nao nasema, mwanangu, usizisahau sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Amen.
Hapa naitwa Samuel Fadhili. Ninasoma mstari wangu Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote. Milima inayozunguka Yerusalemu, ndiye Bwana Mungu anaozunguka watu wake na hata milele.
Ana miwili.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Dominic George Kiwea, naenda kusoma Kutoka 9 mstari wa 17, na unasema, nawe je, hata sasa jitukuza juu ya watu wangu, usiwape ruhusa waende zao.
Kaa kule nyuma utakaa baadaye.
Amen.
Kwa majina naitwa Brighton Fadhili, nitasoma mstari wangu wa moyo natoka Yohana 3 mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Nitasoma Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa pili nao unasema, kwa maana wamtumainio Bwana kama milima Sayuni hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake sasa na hata milele. Amen. Nitasoma Zaburi 39 mstari wa kwanza nao unasema, nalisema nitazituza njia zangu, sitaweka kosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani mwangu, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu.
Tulia tu, acha acha.
Amen. Nitasoma Filipi 4 mstari wa 4 nao unasema, furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Nitasoma Mithali 5 mstari wa kwanza nao unasema, mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio sikia akili yangu. Nitasoma.
Amen.
Ana mstari huo.
Ana mstari wa moja, ana mstari wa moja.
Ana bwana. Anao?
Sidhani kama ataweza kusema.
Hem, sema. Atalia.
Fei huyo. Fei. Kuna watu nyuma yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rita James Mimi. Nasoma Zaburi 15 mstari wa 2 nao unasema, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, semaye kwa moyo wake wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moro Mikael, nitasoma waraka wa Yakobo 5 mstari wa 11, nao nasema, angalieni twaita heri wao waliosubiri, mmesikia habari ya subira ya Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni Mungu wa rehema, mwenye huruma. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Vitabu nitasoma Mika 2 mstari wa 5 na unasema, kwa hiyo utakuwa na mtu atakayetupa kamba kwa kula katika mkutano wa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lauri Elia Kaboi, nasoma Kwa majina naitwa Lauri Elia Kaboi, nasoma Zaburi 121 nao nasema, tainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada katika Bwana aliumba mbingu na nchi. Hataacha mguu wake usogezwe, hatasinzia akulindaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Witness Amani Kipombe, nasoma mstari wa moyo unapatikana Wathesalonike 2 mstari wa 7, nao nasema, bali tulikuwa wapole katikati yenu kama vile mlezi akivyowapenda watoto wake mwenyewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edison Victor Mgao, nitasoma mstari wa Mathayo Mtakatifu 7 mstari wa 7 mpaka wa 9, nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Shika basi, shika hii, imechoka mikono yako imechoka, acha nje.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye atapata, naye abishaye atafunguliwa. Amen.
Acha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Ombasi. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi ya 127 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana asipojenga nyumba, yeye aijengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye ulindaye akesha bure. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Glory Kilale, naenda kusoma Mwanzo 6 mstari wa 6 na unasema, Bwana amemfanya mwanadamu duniani akaishi akahuzunika moyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa umekaa sana nafasi.
Kwa majina naitwa Michael Daudi Charles. Nitasoma waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 14. Nao unasema, nikijua kwamba kuwekea mbali maskani yangu kwaja upesi, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyonionyesha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wanike Joseph Msichana, nitasoma Zaburi 4 mstari wa 8 na unasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi, maana Bwana pekee ndiye unijalie kukaa salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Zaburi 23 naye inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Rosemary Mrutu, nasoma Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi wa 10, nao nasema, Yesu akatoka akaenda kukaa kando ya bahari. Mikutano ikamkusanyikia. Yesu akapanda juu ya chombo, mikutano ikakaa pwani. Akaongea nao kimifano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Moja ikaangukia kwenye njia, ndege wakazila.
Ah.
Nyingine zikaangukia kwenye miamba, hazikuota. Nyingine zikaangukia kwenye miiba, zikasongwa na miiba. Nyingine zikaangukia kwenye udongo mzuri, zikaota, moja 100, moja 60, moja 30. Na mwenye masikio asikie. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Glory Gerard.
Naomba attention hii iwepo, usigawe kitu. Ili attention ya ibada iwepo, usigawe kitu kidogo, vumilia kidogo. Maana tutavurugana, watoto wakiona kitu hawezi kufanya vizuri. Endelea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Gerard, naenda kusoma mstari wa Timotheo 2 mstari wa 4 unasema, libidi neno lake uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, karipia, kemea na onya kwa uvumilivu wako wote na mafundisho. Amen.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mineni, nitasoma mstari wa moyo Petro 4 mstari 18 na 19. Nao unasema, na mwenye haki akiokoka kwa shida, na yule asiyemcha Mungu ataonekana na haki. Basi wateswao kwa mapenzi ya Mungu katika mema na Muumba mwaminifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Michael Boaz, nitasoma Mhubiri 3 mstari wa 13. Nao nasema tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Masai, nitasoma Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35. Nao nasema, amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Watu wote watatambua ya kuwa mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Diane David, naenda kusoma Luka 10 mstari wa 20. Nao unasema, basi msifurahi kwa vile pepo
Majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen.
Amen.
Haya.
Amen.
Shika maiki.
Katika majani ya
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Ernest Herman, nitasoma Mathayo 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Nao unasema, angalieni msifanye wema yenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hivyo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige pana mbele yako kama wafanyavyo wanafiki katika masinagogi, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, imekwisha kuandika, utoapo sadaka kwa mkono wa kushoto, hata kwa mkono wako wa kuume usijue ulifanyalo. Mstari wa 4 nao unasema, sadaka yako hiyo ya siri, kama Baba yako aliye sirini aonaye vitu vyote vya duniani atakujaza vilivyo vya kwake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Queenbert Samuel Mgabi, nasoma Habakuki 2 mstari wa 12, na anasema, ole wake ajengaye damu aikae mji mkubwa kwa uovu. Amen.
Kwa majina naitwa Jason Mbezi, naenda kusoma Mathayo 15 mstari wa 11, na asema, sikilizeni na mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kwa mtu kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ian Ali, nitaenda kusema Waefeso 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Nao nasema, kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elfred Joseph Mshana, naenda kusoma Tito 1 mstari wa 13. Nao nasema, ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali wapate kuwa wazima katika imani. Amen.
Asikike Nehemia mtumishi wa Bwana huyu. Asikike. Mtumishi wa Bwana Nehemia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jeremia Joseph Mlengule, nitasoma Mathayo 18 mstari wa 18, nao nasema, amin naambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatafungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatafunguliwa mbinguni. Amen.